Lazima uwe na muda wa kuchagua mbegu yako bora. Hawa wataalamu wanajua mbegu bora ni ipi, lile gunzi lake lina unene wa namna gani, na unapochukua mbegu kutoka kwenye lile gunzi, yale ya mwisho mwisho usiyaoteshe. Lakini mwananchi wetu anachukua lile gunzi, kila kipunje kilichoko pale anaotesha. Matokeo yake vile vya mwisho viko dhaifu tangu unavyoanza kuviotesha, vikiibuka vitaibukaje? Matatizo yaliyoko huko ndio yako kwenye mifugo pia. Baadhi ya wafugaji ng'ombe wao sasa wanaanza kulingana na mbuzi wakubwa. Ndama anafanya mazoezi kwa mama yake, uongo kweli? Sasa ndio maana vinakuwa mbuzi. Wanaita wazungu inbreeding. Mama anampanda mtoto, baba anampanda mjukuu, matokeo yake vinazidi kuwa vifupi vifupi vifupi, baadaye vinalingana na mbuzi. Alafu nasema hivi ng'ombe vya siku zino hanga manyaki gaberiki. Sio manyaki, ni mjukuu kutembea na babu, mama kutembea na mtoto. Sasa mbegu zinazoletwa ni zile za borani. Si mnaonaga wale ng'ombe wakubwa kwenye maonyesho? Ndio tunaletewa mbegu za hivyo. Sasa yule ng'ombe wako anayelingana na mbuzi, jumla ya kilo akiuzwa buchani hazizidi kilo 70. Lakini kuna mwenzio anapata kilo 500 mpaka kilo 1000, kilo 700. Kwa hiyo huyu anayepata kilo hizo anatija zaidi. Sawa jamani? Ndio maana tunataka twende huko. Na kwenye mifugo, nashukuru Mungu, mahusiano hayo nimeongea na Wizara ya Mifugo, katibu mkuu amenikubalia kutuletea mbegu bora 1000 kwa ajili ya kupandikiza kwa ng'ombe wetu. Wanachokifanya wataalamu pale halmashauri, nimeongea na mkurugenzi, amemwandaa mtaalamu wake wa mifugo, ni kuzungumza kuandaa wafugaji. Wafugaji wakiwa tayari hata kesho tunaletewa hizo mbegu. Wanakuja kumpima kwamba hajapata mimba. Ukishampata unamtenganisha na madume yasije akamshambulia kabla hatujamwekea zile mbegu, kwa sababu utaweka mbegu kwa mtu ambaye ana mimba zitakuwa ni umepoteza.